Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza, somo la leo linazungumzia almautu. Hapapatikani mirathi isipokuwa mpaka mtu awe amekufa. Kwa hiyo tujiandaeni na kifo. Wakati tunazungumzia mirathi, tunazungumzia kifo. Sasa swali langu, tumemzungumzia mtu anaitwa almafqud, Aliyepotea.
Mafqud.
Huyu mafkudi kapotea, baada ya kupotea mali yake karithiwa na mke akakaa eda ya kufiwa. Baadaye huyu mafkudi akarejea. Atakapokuwa amerejea mafkudi, hukumu yake nini atakapokuta mkewe kaolewa na mtu mwingine na mali imeshagawiwa? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Labda kwanza nikupongeze sana kwa sababu tulikuwa tunajadiliana na Nasoro hapa, hilo swali tulikuwa tunajadiliana na Nasoro. Kwa hiyo kama uliingia kifuani mwetu. Karibu.
Hukumu mafqud katika sheria, hukumu ya mtu aliyepotea, ikiwa amerudi akimkuta mke wake amekaa eda na amemaliza akaolewa na mtu mwingine, khiari inabakia kwa yule aliyemuoa yule mke. Hukumu mafqud, hukumu ya mtu aliyepotea, khiari inabakia kwa yule aliyemuoa yule mke. Ima anaweza kumwacha yule bwana amchukue mke wake, nifahamu vizuri eh? Amuoe upya, ake ndoa hakuna hapo tena, au anaweza akaendelea naye kwa sababu tayari hukumu ilishapita kwa ule muda ambao kadhi alihukumu kwamba huyu sasa hayupo. Sasa anaweza akawa amerudi, mali yake imerithiwa na yenyewe upande mwingine. Je, inakuwaje? Fahamu vizuri, mali ikisharithiwa, wale waliorithi mali wanaweza kumpa sasa chochote yule bwana. Hukumu ilishapita kwamba mali imegaiwa kwa warithi, kadhi alishahukumu, muda umepita. Sasa karudi, wale waliorithi wanaweza kumpa chochote yule bwana katika mali ile ya kwake waliokuwa wamerithi. Tuko pamoja eh? Sheria yake ipo hivyo, hukumu mafqud katika sheria. Iliwahi kutokea wakati wa Sayyidina Umar, mtu mmoja alichukuliwa na, rejea katika Sahih Bukhari, Sahih Muslim, imeelezewa habari hii. Alipotezwa na mashaitani, walimchukua bwana, akachukuliwa akaenda kwa muda mrefu, baadaye akarudi, mke wake akalikuwa kashaolewa. Hukumu yake ikatoka kwa Amir Mu'minin. Inakuwaje mtu huyu hukumu yake? Hukumu yake kabakia ana khiari, akahukumu leo Umar akahukumu, na inshallah nitatafuta nitakuonyesha, kwa sababu Bukhari na Muslim ipo. Akahukumu kwamba yule ana khiari ya kumwacha yule bwana amwambie au la, aendelee nayo, kwa sababu tayari yule ni mke wake. Kwa hiyo khiari inabakia kwa ni ya kwake. Wallahu wa rasulu alam bimurad.
Sasa hivi ni saa 2 na dakika 11.